Senior Dave TV.
Twende nje tutafute huyo. Eh?
Umechukua funguo?
We Loise. Ati unasema hutoki huku?
Hapa stoki.
Nakwambia utatoka.
Hapa stoki.
Eh?
Stoki. Nitoke niende wapi?
Madamu acha kunipea kibarua.
Nitoke niende.
Unasikia wewe?
In fact I'm busy na unanisumbua. Hapa unajua nitachukua hii chai nijiweke hapa na nikiamka hapa
Ngoja, basi nimeenda kutafuta Baba Kafue.
Stoki hapa. Enda umtafute na hapa stoki. Hapa stoki.
Twende bro. Mimi sitaki mambo mingi na hawa wasichana. Hawa wasichana wanaweza fanya mtu afungwe maisha.
Wewe usitaki, lakini hapa niko hapa na stoki siondoki.
Ama uishi makesi.
Hapa siondoki.
Umekuwa Dave eh?
Siondoki hapa.
Twende bro, kuja.
Yaani unakalia kiti hata huwa tukalii wewe.
Si ndio?
Achana
Hata mimi naweza kuwa senior. Senior Royce. In fact niko busy hapa stoki. Tatoka nikitaka.
Acha nifunge hapa bro, asitoke na laptop. Hawa wasichana unajua wanakuwa magurudia wa Nairobi bro. Na mzee alienda kujishikilia hapo kama kunguni. Twende. Alafu itaweka vizuri. Sianguke. Hai. Buda. Huyu mtu unaona kama anaweza kuwa wapi?
We. Ama alienda kunywa supu.
Taanza hapa kuamsha watu hapa na ni aje?
Ala.
Umeona Baba Kafue bana? Uko wapi?
Oh, nilikuwa nimekuja kunini hapa.
Baba Kafue ako wapi Chambe nauliza?
Sijamuona.
Uko wapi saa hii anatafuta bana?
Oh, acha nikuje hivyo.
We. Director, anaweza kuwa wapi? Ama anaweza kuwa kwake? Hebu tuende tumwangalie kama tunaweza itisha CCTV tuone kama alitoka.
Sinaona kuna CCTV.
Tufanye hivi. Kwanza tumwangalie rooftop before tupigie caretaker, sawa?
Na huyo mzee hapa yuko anatoka toka. Unajua tunaweza ulizwa sisi hapo tena, sisi tunaweza ulizwa.
Mimi nitamfukuza sasa. Sasa unaona huyo ame overtake ofisi yangu. Na uchunge sana kumulika sana watu wasijue mabasement zetu. Unaficha unamulika hata chini. Magaidi ni wengi.
Hizo stairs.
Tu anachoka. Unajua huyo msichana ni wazimu. Baba Kafue. Naweza kuwa wapi bro?
Hii nyumba bana. Watoto wanaweza kuja huku usikie wameanguka huko chini. Haijawekwa chuma. Si ndio ule? Ama si ule?
Eh, ni yeye huyo.
Si ndiye? Kuja. Baba Kafue. Yes. Baba Kafue. Baba Kafue.
Sasa ni nini?
Yes. Uko aje? Yes.
Mimi niko sawa.
Nini unafanya hapa rooftop? Yeah? Mzee. Unafanya nini rooftop sahi?
Mimi nimekuja
Na nilikuambia kwa sababu alikuwa ameniambia naenda kujirusha huko rooftop. Hmm? Mzee, nilikuambia tu ugoje hapo kidogo, ugoje minutes ziishe, ugoje nimalize kazi, haukusikia.
sasa
Nilikuwa na hiyo episode ya huyo mtoto wa shule.
sasa nangojea mumalize kazi.
Eh? Unataka tu kukaa kwa hiyo kiti.
Sasa
Sasa hata wewe mzee, tutasaidiana na wewe aje?
mnataka kunisumbua mpaka lini jameni?
Eh? Nani anakusumbua?
Mimi ninakaa hapa sasa, mimi ninaomba na muniwache. Ulisikia niliambia Mama Kafue, Mama Kafue alisema hana mambo yangu.
Hapana, mimi sitaki mzee. Mzee, kuna mtu anakuhitaji studio na huyo mtu amekuja na ubaya sana. In fact hanipei amani. Eh? Na ni Loise anakutafuta studio. Na anasema ako na vitu zako, muende muongee.
Ananitafutia.
Mimi nataka tuende mzee. Mimi sitaki tena nianze kukubembeleza tena. Mzee, I have tried my best.
Mimi ninataka I want to terminate my life sasa.
Chakula ndizo hizo nilikuwekea hapo ukakataa kukula.
Mimi sitaki maneno mingi.
Si basi ujirushe hapa. Kwani utashinda ukibembelezwa?
Hiyo ndio nitafanya.
Ujirushe.
Si
Kwani ni wewe wa kwanza kujirusha mzee? Hata wewe.
wewe wewe enda wewe ufanye kazi yako, wewe niwache.
Alivyo ndio maana uliniambia huyu mzee tusishinde tuki.
Si umenikuta hapa?
Sasa hii maneno gani hii?
Si umeniwacha hapa?
Mzee wewe ni nini bana?
Huyu atatuletea shida huyu.
Huyo atatuletea shida. Tutaanza kufukuzwa mpaka iplot. Unaona mpaka funguo za ofisi yangu zimepotea juu yako.
Sasa tulikuwa na wewe ndio ipotee juu yangu mimi. Si wewe ndio umekuja kunitafuta.
Mzee, twende.
Na mimi ninakuambia mimi niko hapa na vile mimi ninataka kufanya ndio nitafanya. Kwa hivyo sitaki maneno mingi. Mmenikuta hapa mimi niko.
Mzee, hii si maneno ya saa hii ya kushinda tukiargue. Saa hii ni utoke hapa, tuende. Tuende wapi?
Sasa unaona sasa hii ni siku ya ngapi sasa mimi ninakaa namna hivi, mtu anakuaga anaogaga anafanya nini sasa mimi unaona niko namna gani sasa? Sasa mimi maisha yangu inafanya nini hapa duniani? Mimi sasa sitaki mambo ya mtu yeyote. Hata nani, hata nani. Si hata Mama Kafue na tumekaa na yeye miaka yote, miaka 50, umesikia ameniruka. Anasema hata hataki mambo yangu, hawezi kunisamehe, hawezi kutaka hata tu.
Lakini mzee, mimi ya mambo mengi yenye unaongea. Mimi nataka tu tuulizane swali. Eh? Utaenda kuonana na huyu Loise?
Sasa ninaonana na yeye na si alichukua vitu yangu na akaenda. Eh? Na akaleta watu wakaingia kwa hiyo nyumba.
Si tuende sasa tujue hiyo ukweli mzee. Si kama amejileta amekuja. Hata nimemfungia kwa room yangu. Tuende pale muongee na yeye. Umuulize vitu zako ziko wapi. Maybe hata ndizo ameleta ama ni aje direct.
Ni kweli.
Eh? Mzee hatufai kukaa hapa ati unasema unataka kujiua.
Amesema kuna kitu amesema ako nayo ama amekuja tu namna hivyo.
Eh? Mzee, saa hii wewe ni mtu ambaye unafaa ukae hapa miaka mingi. Ndio tukiwa na shida ya marriage, ya ndoa, tunakupata unatupea advice. Eh? Tukiwa na shida maybe kijana pale anaona pombe ndio ya maana. Na kuletea kijana kama huyo unampea hii mambo ya hadithi. Eh? Unampea historia. Unambadilisha, unamcancel.
Lakini sasa na mkanso namna
Lakini sasa ukianza kusema unataka kujiua na ujue sasa
nina mkanso namna gani kama hata mtu kama mtu hana mbele hana nyuma. Sasa hiyo ndio mali yangu ndio hiyo imeenda. Sasa nini bibi ndio huyu amenikataa, watoto ndio hao hata hawataki kuniona.
lakini unajua mzee, there is tomorrow. Kuna kesho mzee, kuna kesho.
Sasa ni ya nini sasa?
Na mimi unasikia nikikwambia mzee, wacha nikukaribie kidogo ndio unielewe mzee. There is tomorrow. Hmm? This is not the end of you. Sawa?
Mimi naona maisha yangu imefika mwisho sasa, na sitaki kushinda tukisumbuana na watu.
Sasa mzee, unajua wewe ni wazee wangapi wamefanikiwa na miaka kama hii uko nayo?
Hii ndio nimekuja hapa rooftop. Hii ngorofa ninajua ni mzuri sana. Nikiangalia hapo ninaona hata I have spotted the place where I'm going to jump.
Head on. Ni maneno hiyo msikie, kuna mzee alifanya hivi na hivi na hivi, kwa sababu sasa hakuna, mimi sina maisha ya kuendelea, sina.
Mimi nakwambia for now inafaa tuende pale. Tuende tuongee na huyo madam, tujue ukweli.
Sasa tunaenda huyo si ndio sasa si pengine amekuja kunichekelea kwa sababu anajua sasa wameshachukua nyumba, yeah?
Tujue ni kuku gani ilikuliwa. Tujue kama ni ya broiler ama ni ya kienyeji ilikuliwa. Sasa mzee kuna
Yeye ndio alinitafutia ati ni engineer anakuja kurenovate nyumba, kumbe ni mpango alikuwa nayo.
Sasa mzee, kwako ni Ruiru. Kwako ni Ruiru, sikatai. Lakini nikuulize swali moja. Hebu imagine saa hii uko Kasarani, eh? Huyu msichana hatujui kwenye ametoka, amejileta mpaka hapa Kasarani. Badala kwanza tujue tutafanya nini. What are we going to do? Ndio tupate vitu zako. Unaona?
Eh.
Kwa sababu saa hii mzee, hufai ku give up. Wewe ni mtu ambaye umepigana vita mingi. Umepigana Mau Mau, umepigana za mabibi wawili. Eh? Na ujue hiyo kwanza ni vita ingine kali sana ya kuwa na two wives. Unapigana na huyu, unapata huyu na yeye ameenda. Ukiendea huyu na yeye huyu mwingine amepotea. Umepigana hizo vita zote mpaka ikafika pahali imefika. Now my question is, why do you want to give up? It is very too early, man. Hmm?
Mimi sioni mimi sioni ikiwa tu wale.
Mungu atakuongeza miaka ingine 100.
Mimi sasa mahali nimefika,
Mzee, hata nilikuwa nadhani tunaendea bibi yangu.
fikira yangu imefika mwisho sasa.
Nilikuwa nadhani ni wewe natuma tuendee bibi yangu. Sasa tena ni wewe huyu unataka kujiua. Sasa nitasaidiwa na nini hii mimi kijana? Eh? Unataka niende huko udhoni nikiwa peke yangu? Si mzee ujue kuna kesho. Eh? Wewe umepitia mambo mingi hata naona phone ya I should not give up. I should work hard for a better tomorrow. Now you are the one who want to give up.
Lakini unaona sasa hii shida zimenizidi bwana. Yeah? Maneno imekuwa mingi mpaka sasa mimi nimeshindwa, sasa nitafanya namna gani?
Saa hii mzee ni saa ngapi? Saa hii ni 9:44. Tunashoot hata mimi studio nilikuwa nitoke saa 3, saa hii sijatoka.
Sasa hii tungekuwa live.
Saa hii tungekuwa live na watu wengine, saa hii hatufanyi live kwa sababu yako. Mzee, why are you doing this? Mbona unafanya hivi?
Mimi ni kufika, nimefika mwisho na sitaki maneno ya kusumbuliwa na mambo. Sasa mimi wacha nifike, wacha nikae tu hapa niombe mpaka masaa ile ninaona.
Mzee, mimi naona tuende, hebu tuende muongee na huyu msichana. Huyu msichana analeta kisirani kwa studio yangu.
Mimi sioni kama ninataka kuongea na mtu yeyote mimi. Hata nyinyi sasa, hata wewe saa hii nasikia ni kunisubua, unanisubua. Kwa sababu mimi fikira yangu mahali imefika
So unataka kukufa. Mzee anataka tuende. Mzee, si basi uende basi. Kwani utakuja ujiambie usiende?
ni we, unajua sasa wewe ndio unaniambia mambo mingi.
Mzee, tuende studio.
Mimi niko hapa na mimi hapa sitaki kutoka. Kutoka hapa nitajirusha hapa. Hiyo maneno tumalize. Pengine mtakuja mazishi yangu na mtasema vile pengine mtaongea, mtasema maneno yangu ya mwisho ilikuwa hivi.
Sasa mzee, nikuulize kwa nini unaongea hivi? Mzee, unajua kuna sheria. Tuende kwanza tuone huyu msichana vile tutachukua simu yake, tu sanitize. Shika simu director kama ama uko nayo. Tuende. Light ndio hiyo imeisha. Twende. Sasa ni usiku. Muende muongee na huyo msichana. Cha uzuri tutafute solution. Mzee, hebu amka. Tafadhali. Wake up.
Mimi sioni,
You should not give up. Twende. Twende mzee.
wacha
Wewe twende. Unajirusha hapo, unajirusha aje? Ukijirusha hapo hata utakufia stairs ya kwanza.
na hivyo ndivyo ninataka.
Ama anguke akose kukufa aishi kuwa kiwete.
Eh, ama hizi kuwa kiwete.
Afadhali sinitaka.
Unajua nyumba iko na ghorofa ngapi wewe? It has six ghorofas. Six floors. Unataka kujiangusha chini.
Unajua nikijiangusha maneno yangu inaishia hapo.
Si ungoje Mungu akukujie vizuri, akuchukue vizuri. Siku yako ikifika.
Sasa unataka sasa tuende wapi?
Tuende studio.
Sasa tunaenda kufanya nini studio?
Mzee, mbona unataka tusubuane? Hebu tuende.
Sasa unaniforce kuenda mahali ambapo mimi sitaki.
Sasa mzee, mbona uko na stress hivi?
Kwa nini?
Kwani uliambukizwa ukimwi?
Mimi sijaambukizwa ukimwi.
Na mbona uko na stress mingi? Twende.
Ama unaogopa kuface nani huyu msichana?
Sasa ninaogopa kumface namna gani? Wacha mimi nifanye vile ninataka nani.
Wende, usianze kuamsha watu hapa. Usianze kuamsha watu huko. Hello. Yes. Yes. Yeah. Wow. Iko wapi? Ni wapi? Wapi iko? So ni chat WhatsApp tu communicate, tupange vile tutamfikia. Si sawa? Eh? Ama ni chat WhatsApp, eh? Okay. Mzee. Sasa mbona unataka kukufa? Na vile hii dunia ni tamu.
Dunia ni tamu, ni tamu namna gani kama mtu wako na shida kama hizi niko nazo? Eh? Mali nini, watoto, sijui nini, bibi hataki kuniona. Sasa hiyo
Ama uko sawa? Amka mzee.
Nikuje.
Kuja.
Sema.
Umekuwa master.
Umekuwa master.
Toka kwa kiti yangu basi.
Nitoke kwa nini?
Huyu mzee.
Kwa nini nitoke? Si akae? Si ukae chini? Mnaweza kaa hapo hata nyinyi niwasikize.
Jesus Christ.
Sasa mnakuja kuniamurisha vile nitakaa, vile nitafanya nini?
Nimekuwa busy hapa, kuna tumambo tumambo hivyo nilikuwa naandika hapa. Kaa chini mzee.
Mbona unataka kuniharibia vitu zangu?
Hakuna kitu imeharibika.
Mpaka laptop umeroka, umeibroke.
Kila kitu kila kitu inaendelea sawa.
Mzee, huyu msichana ulitoa wapi?
Sasa huyu ndio sasa unakuja kuniambia ati ndio unataka tuongee na yeye. Huyu ananiamurisha kama mimi ni mtoto yake.
Kaa chini tu.
Na unajua vile ile mambo ya ame
Tuongee. Nimefanya nini? Mambo gani? Mambo gani nimefanya?
Wapi vitu vyangu?
Vitu gani? Vitu gani zako?
Documents za nyumba.
Gani? We kwanza nimesikia umeniharibia jina na ndio maana hata nimekuja hapa. Nisikie hiyo jina yenye umeniharibia ni nini tunaulizana nini na wewe?
Hebu toka hapo wewe.
Sitoki.
Loise, sikiliza.
Nisikilize nini?
Usikilize na unisikilize sawa.
Nasikiza.
Wewe unajua haujanielewa, haujajua mimi ni nani.
Hata mimi unijui, na sitaki hata kukujua zaidi ya hapo nimekujua.
Okay.
We.
Basi kama unataka tujuane, tutajuana.
Tutajuana.
Dakika ya mwisho tulipowachana ukienda nyumbani, uliniambia tufanye nini nyumba? Si uliniambia tufanye, sikiliza na usikilize sawa sawa. Si uliniambia unaniletea mtu mzuri sana ambaye anaweza kufanya renovation ile nyumba, ndio harusi ikiisha tuingie nyumba ambayo iko na new face. Si hivyo ndivyo tuliagana?
Alafu ukafanya nini?
Alafu sasa watu wale ulileta na nikawapatia tukawa engage katika hiyo kazi. Eh? Tukafanya hiyo ukawalete na tukawa engage katika hiyo kazi. Sasa walifanya namna gani? Sasa ninaenda kwa nyumba yangu ninakuta wanasema ati nyumba ni yao na wameuziwa.
Sikiza.
Sasa unasema ati ninafanya namna gani?
Sasa wewe mzee sikiza.
Eh.
Mimi nimekuambia hivi. Mimi hautaniharibia jina tena.
Sasa ni nani?
Hautaniharibia jina tena.
Ni nani anaharibia mwingine jina?
Mimi unasema ati nimeuza vitu zako, sijui nimefanya nini. Wewe ni mtoto.
Watu wale ulileta.
Wewe ni mtoto, nimesema hivi.
Ngoja nikuulize Loise.
Uniulize nini?
Wale watu ulileta ikawa ndio wana.
Hakuna watu nilikuletea. Nilikuletea watu wa gani? Hakuna watu nilikuletea.
Kwani tuliongea Sasa
na wacha nikuambie. na usikize vizuri. Unajua unijui?
Sasa unajaribu.
Umeniona tu nikiwa hivi. Haunijui.
Ni nani
haunijui? Nimekwambia unijui.
Ni nani unanishika kara?
Ni wewe nashika. Utanipeleka wapi?
Mimi.
Wewe Baba Kafue.
Mimi Baba Kafue unishike kara mimi?
Yeah? Na nimekuambia hivi.
Unataka Ngoja nikuulize.
na nimekuambia hivi.
Unataka kunipiga ndio nisikuulize mambo ya title?
Mbona unaniuliza title? Mimi sijui story ya title kwenye iko. Uko na wanawake 20. Hata hao uende uulize. Mimi sijui.
Wewe katika hao 20.
Mimi vile tuliachana na wewe si nilirudi kwetu.
Katika hao 20 umeniletea wangapi?
Sasa mimi sitaki kujua. Mimi nakupea onyo. Onyo kamilifu. Mimi jina yangu achane nayo. Safisha hiyo jina yangu. Haya mambo unaenda kutangaza na uko na nini? Hizo zenye nasikia ukisema sema sijui nimefanya nini.
Lete omo.
Haunijui wewe.
Lete omo na maji.
Haunijui wewe.
Lete omo na maji nisafishe.
Mzee haunijui wewe.
Ndio ninakuambia sasa unataka kufanya nini?
Nikukwambia nakwambia unijui.
Unataka
umeona hii meno imebaki hapa? Umeona hizi imebakisha hapa? Hizo nitatoa zote. Toa.
Ni mimi unanishika Mimi.
kara. Ni wewe nashika. Wewe Baba Kafue. Mimi nimekuwa mwaminifu kwako.
Ndio unishike kara vizuri. Fanya hivi, wekelea title zangu hapa.
Hakuna title niko nayo na sina na hata sijui story ya title.
Sana sana ya hiyo nyumba.
Ulikuwa unanipea mimi nikiwa nani kwako? Mimi ulikuwa umenipea nikuwekea title, si ndio?
Ukiwa mpenzi wangu.
Sikatai.
Na hata sio kukupea, ni kuchukua ulichukua.
Wewe sasa
ulichukua kwa siri bila mimi kujua. Ndio nikuja kugundua ni wewe ulichukua.
Nikakuwekea mchele ukakuwa sasa hata utambui.
Sijui kitu gani ulifanya. Unajua mimi wewe mnajua vile
sasa
mzee mnalala na huyu msichana.
Huyu mzee mimi nilikuwa nimempenda. Nampea na design zote, doggy style, monkey style, scissors, ameshindwa. Alafu saa hii umeanza mimi usiwe nitaja mahali popote.
Ulikuwa unampea na doggy style?
Na alishindwa.
Monkey style?
Hizo sasa Vitu gani unasema?
zote. Usitake kujua. Mimi nimekwambia usiwahi nitaja mahali popote utakuwa ukienda.
Loise.
Deal na hao wenye umebaki nao huko.
Ulienda kukaa Gichagi ukapagawa ama ni kitu gani kiliendelea?
Sitaki kujua. Wewe hata ni wewe umetoka.
Ni vitu gani unakuja kusema mbele ya watu hapa?
Lazima niwaambie wajue. Lazima niwaambie wajue.
Yeah?
Huo. We. Nimekupea onyo, usitake nikasirike.
Mimi nataka Nataka uniambie Hawa watu ambao wako kwa hiyo nyumba, nataka uniambie ni kina nani na ni kina nani.
Unataka nini? Hakuna kitu yako niko nayo. Enda uwakute huko.
Kama ni waume zako mimi sijali, lakini kile kitu mimi nataka, ninataka my document.
Documents.
Sawa sawa. Na hizo utatoa.
Hata wewe enda utoe place ziko. Enda utoe kwenye ziko.
Hizo utatoa.
Utatoa, utatolewa tu kwenye ziko.
Hizo utatoa.
Hata mimi sijui kwenye ziko na usiniletee kisirani ya uzee staki.
Hiyo nyumba, kile kitu, Kile kitu
Unajua mtu akizeeka anaongeanga kuropokwa tu.
Saa hii,
Staki kisirani tafadhali.
Nilikuwa kwa rooftop, nilikuwa ninataka ni lakini wakati nimesikia ati umekuja hapa kwa studio, nikajua wacha tu nikuje ndio tuonane na wewe mara ya mwisho.
Rooftop, ulikuwa kujifurahisha huko. Ukafanya nini?
Kama nitakuachia hiyo nyumba kama nitakuachia hiyo nyumba, aidha tuende na wewe.
Mara ya mwisho ukienda kukufa. Tuende wapi na wewe?
Mbinguni.
Hey.
Mbinguni.
Mbinguni hata wewe naona hata ni kama masaa unahesabu uende. Naona ni masaa unahesabu uende.
Wacha hiyo
Umeona hii meno imebaki? Hii.
Wewe wachana na meno yangu, meno yangu umeikuta tu hapo.
Wacha nikwambie. Kama kuna plan nyingine ulikuwa umeplan kuplan kudate na msichana mwingine, naona ni kama hiyo sasa imefika mwisho.
Lakini ninataka, hebu keti hapa uniambie. Kwanza keti hapa uniambie hawa ni kina nani?
Niketi wapi tukalishe na wewe, mimi na wewe tuambiane nini?
Ulileta ati ni Mainjinia sijui ni decorator sijui ni nini. Uniambie ni kina nani?
Wewe ulikuwa wapi utafute wako? Ulikuwa wapi watafute hata wewe?
Ndio wewe unajua sasa wakati huo tulikuwa tunasikilizana na wewe. Tulikuwa tunasikilizana na wewe. Na ukaniambia huko unajua mtu mzuri ambaye anaweza kufanya hiyo kazi yote.
Nikakwambia wewe huku sema, kwa nini wewe huku sema ukakubali kuambiwa? Nikakwambia.
Kwani watu wakiwa wanasikilizana hawaongeaji? Si tulikuwa tunaongea na tunasikilizana.
Sitaki kujua. Sasa in short.
Na tulikuwa na mpango mzuri. Ati harusi ikimalizika tukute nyumba ambayo iko na
Sasa mimi ukiniangalia sasa mimi tufanye harusi na wewe, si ndio?
Ehe. Kwa hivyo ulikuwa wewe ulikuwa ni mpango ulikuwa nayo ya kuninyang'anya nyumba. Eh? Ndio ukaniletea hawa watu. Ndio wachukue nyumba yangu.
Wewe.
Uko na nyumba yake.
Sema sina nyumba. Nyumba gani?
Hauna nyumba kwani sasa
Nyumba gani? Mimi tuliachana na huyu mzee na nikamwachia kila kitu yangu, hata manguo zangu nikaacha huko na nikarudi nyumbani.
Tulienda kwa hiyo nyumba ukaona hata geti imebadilika.
Jua huyu ni mtu wa wasichana, ajue kwenye alipeleka mali yake. Huyu amekuwa akienda mahali kila mahali tu.
Na Ndio, mimi ni mtu wa wasichana, lakini wewe ni msichana mmoja.
Penye tu unafikia unaenda.
Si ni kweli?
Mimi nikikuja kwako siku anajua uko hivyo.
Haukuwa
Mimi ulinioa kama bibi. Kukaa tu ndio nikaanza kuona mara hata unaenda mpaka kwa neighbor, mpaka chakula unatanga tanga kila mahali. Sasa mimi nikaona nitagonjeka nikiwa mdogo, niacha watoto na shida, nikarudi kwetu. Mimi nikaacha mpaka manguo, hata viatu zangu zote ziko huko.
Ndio ukaona sasa
Alafu sasa unaniletea kisirani ya uzee.
Uniletee watu wako ndio wachukue hiyo nyumba.
Watu wa gani?
Hata ninasikia mmoja wapo hao ni kama ndugu yako, sijui kazini yako ama nani. Yeah? Unajua nimeanza kusikiliza maneno kutoka kwa watu hivi.
Wewe wasikize tu.
Wale tumeonana na wao leo.
Wasikize tu.
Yeah?
Wasikize tu.
Document utanipatia.
Mimi sina document.
Na hao watu utaniambia ni kina nani. Si tunaweza tukienda huko na wewe sasa, si hawa watakufungulia kwa sababu sasa wewe unajua vile mmepanga na wao.
Sasa mimi tufuatane na wewe twende, tuonekane na wewe kwa barabara tukitembea, si ndio?
Hata kama Tusitembee na wewe.
Mimi hata siwezi pata time hata tutembee na wewe.
Tutaenda peke yako.
Tukienda wapi?
Wakati huu sasa sio ule ulikuwa unanipatia na dog style, sijui cow style.
Si ulishindwa.
Okay, Kwa hivyo sasa, Enda uwaambie watoke kwa hiyo nyumba yangu.
Ninakupea tu hapo, kazi yako ni kumwaga mate. Si ulishindwa? Ai. Ulishindwa. No rota hau itaga.
Utaenda uwaambie watoke. Kama hatuwezi kuandamana pamoja na wewe, utaenda uwaambie watoke. Na mimi kama hizo document zangu utanipatia.
Hakuna mahali naenda. Hakuna mahali naenda. Na nimekuja kukuambia mimi usirudi kunitaja mahali.
Wacha hivyo, wacha, utatajwa.
Hawa wanawake wote uko na wanawake more than 40.
Wacha hata kutajwa. Hata kuingia utaingia ndani.
Wapi?
Wewe.
Ha.
Wacha hivyo unakuja kunishika kora hapa kama ati kama unaweza kunipiga.
Wanyonete utuko. Wanyonete utuko wewe. Ulizia. Enda background yako tuulizie Royce ni nani wewe. Unajua ulinionea, ulinijua tu hapa hivi juju ukanioa.
Nikikujua nifanye nini?
Ukanioa lakini hujui na hapo behind the scene.
Nikikuona nifanye nini na wewe Wewe ni kitu kidogo sana.
Sitaki kujua. Ha.
Nikisema utaangamia, utaangamia.
Sema, sema.
Wewe.
Sema.
Wewe wacha hiyo mchezo uko nayo.
Sasa wewe unasema kuangamia. Mimi nikisema utoki hapa, hautatoka.
Wewe unasema ati nilikuona usiku.
Wacha sasa kuangamia. Mimi nikisema hapa utoki, itakuwa.
Utaweza kufanya nini?
Huwezi jua venye huwezi jua.
Utadu? Unaweza kufanya nini?
Wacha nikuambie mzee.
Unafikiria sasa
Umeona hiyo miaka uko nayo? Hiyo.
Hiyo miaka unafikiria nimetishwa na watu wangapi?
Umeona hiyo miaka uko nayo hiyo?
Ni watu wangapi
Mzee, umeona hiyo miaka uko nayo hiyo?
Sasa, nani Unajua
Umeona hiyo miaka uko nayo? Umeona hiyo miaka uko nayo wewe? Mzee, umeona hiyo miaka uko Umeona hiyo miaka uko nayo?
hakuna, Miaka hakuna, hakuna kitu, hakuna kitu, hakuna miaka inaweza kufanya kitu.
Ih? Hata ujiheshimu wewe. Si ndio? Hata ujiheshimu, si ndio?
Unajua- Wewe kuja hapa.
Hata ujiheshimu, sikuji mahali. Wewe niondokee hata wewe. Niondokeeni.
Sasa unafikiria-
Niondokeeni. Nyinyi mnacheza nani? Kuja. Toka, kuja.
Nikiketi na
Uketi wapi? Uketi wapi wewe mzee?
Naweza kukuangamiza wewe.
Uketi uende wapi?
Wewe msichana wewe.
Enda
Unanielewa vizuri wewe? Yeah?
Niwachilie. Niwachilie wewe.
Sasa ni nani Unajaribu
Niwachilie. Utaniwachilia. Niachilie.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie wewe msichana wewe.
Hata wewe niachilie. Niachilie. Niwachilie.
Yeah?
Mimi sio
Unafikiria unanijua wewe?
Kuja nimuone.
Unanielewa wewe? Yeah?
Huyu anataka kunirepu huyu mzee.
Kukurepu nini? Wewe uko na kitu ya kurepiwa wewe?
Kujani munione. Kujani muone.
Yeah? Uko na kitu ya kurepiwa?
Sina na sitaki kujua.
Yeah?
Hata siwezi imagine.
Uko na kitu ya kurepiwa wewe?
Siwezi imagine nikikaa na mtu kama wewe.
Na tena ni nani anaweza? Ni nani unachikatika hapa? Yeah?
Wewe mzee. Wewe. Wewe mzee hata wewe.
Sasa huyu ni nani sasa?
Wewe mzee wewe. Sitaki kujua mimi ni nani. Hata mimi sitaki kukujua. Sitaki kukujua. Umeona hawa na uko nao huko? Waambie ukutolee documents zako na mimi usikutambui. Sikutambui mali hata pamoja.
We. Mzee. Mzee.
Unataka niangamize huyu?
Angamiza.
Ndio niende.
Ati auwe. Auwe nani? Auwe nani? Unijui wewe.
Unipatie mic.
Unijui wewe.
Patie mic yangu.
Chukua vitu zako. Chukua. Na hii bag naenda nayo hii.
What is this? Eh? Hii ni maneno gani?
Sitaki kujua ni gani.
Sasa umeenda?
Hakuna mahali naenda. Huyo mzee huyo.
Mzee? Kai.
Mzee, huyu atapotea bana.